أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أيها المشاهدون الكرام السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Lakini pia nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama leo moja kwa moja ni tawili ya ajalatuna tarikhia, ni tafasiri ya historia yetu iliyopita. Laqad tahaddathna fima madha, tumesimulia kipindi kilichopita kuhusiana na masala ya mambo ya matabibu au mambo ya tiba, na tukaonesha baadhi ya mambo na ikaelekezwa kwamba darasa lile litakamilika kutokamana na kuwaonya watu ani shirki, kuhusiana na masala makubwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waraaina khatimatahu, tuliona tulipokomea. Lakini leo insha Allah matukio yale kwa kirama yatarudiwa na yatapata tafsiri yake, lakini nataka kusema kitu kifuatacho. Jambo la mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nyingi. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, na kuna sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu anazo, na hizi sifa zake pia amezichegemesha kwa mwanaume. Kuna sifa mwanaume anazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anazo. Sifa zikifanana si tatizo, isipokuwa tatizo ni kufanana daraja. Hakuna anayeweza kuwa na daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ambayo Mwenyezi Mungu anayo na mwanaume anayo, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, ana wivu sana. Na ni Mtume anasema inna Allaha yagharu wa ghairatullahi an ya'ti almar'u ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake ni pale mtu akiendea mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, ameyakataza. Na Mtume asema ala, uelewe, anna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo ambayo ameyaharamisha. Na mwanaume pia ana wivu, kwa sababu mwanaume akipita akakuona umekaa masaa mawili matatu na mkewe mnazungumza, alafu hasikii, hata uwe una sifa ya kidarueshi, una sifa ya mavazi ya kidini, lakini lazima atarudi aulize kwamba ustadhi, labda kuna kitu pengine tukusaidie. Wala hahitaji kukusaidia, lakini anajiintroduce kwamba mwenyewe siko mbali. Hii sifa wanaume wanayo, lakini Mwenyezi Mungu hasa ni sifa yake. Mwenyezi Mungu ana wivu. Tusimtie Mwenyezi Mungu wivu katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yambaghi likulli muslimin an yastash'ir riqabatihi ila Allah fala yaqa fi masiyati subhana. Sifa ya pili ambayo binadamu anayo mwanaume na Mwenyezi Mungu anayo. Mwanaume sifa yake ya pili huwa hapendi kushirikishwa katika mahusiano. Yaani kila mwanaume anahitaji mwanamke mwari. Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe.
Jafari.
Naam.
Na hata anayeoa mjane ana imani, mashallah.
Naam.
Na ndio maana peponi hakuna wajane, hakuna.
Naam.
Wallahi Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na chochote. Ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hii ni dhambi kubwa sana ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, na ukifa hukutubia dhambi ya shirki, basi kwa hakika wewe utakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume wote amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhid. Mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, kumpwekesha Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut at-tawaghitu kathirun wa ru'usahum khamsa. Matawaghuti ni wengi, lakini wa mwanzo katika viongozi al-Iblis alladhi yad'i an-nas li ghairi llah, Ibilisi anayewatoa watu kwa Mwenyezi Mungu kuwapeleka katika mambo ya kiushirikina. Sasa leo insha Allahu kheri, tunataka tueleze baadhi ya tiba sahihi na tiba ambazo si sahihi, kwa sababu shirki ziko unwani aina mbalimbali. Kuna watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu hapa kwenye tiba, hadith wala haraj. Kuna mambo tumekataza sisi, miongoni mwayo kutizamia mambo ya ramli. Haya ni mambo na kuna masala mazito sana. Iko hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man ataa arrafan au kahinan fasalahu an shay'in, mtu ambaye atamwendea mpiga ramli au mpiga bao akamuuliza kitu nasi muamini, amuulize tu yule saimu ananikalia kwa ubaya kwa uzuri, nasi muamini, anasema Mtume, la tuqbal salatuhu 40 yauma, sala zake siku 40 hazikubaliwi. Kuna masala madogo hapo.
Allahu Akbar.
Hadithi nyingine ikasema huyu mtu akimwendea mpiga ramli au mpiga bao, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru na akifa hapo ni motoni. Waganga wa kienyeji wanapata faida mbili ambazo ni hasara. Jambo la mwanzo, wanapata hasara sana kwa kula hela za wanawake, kwa sababu wanawake ndo wana wasiwasi, ndo wateja wao wakubwa, na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hasara ya pili ambao wanapata kwa wingi ni kuwazini wanawake, ni kuwazini wanawake.
Mm.
Ukishiriki vitendo vya kishirikina utapelekwa katika mambo ya kijahilia, utafika pahala mpaka kuku atakucheka. Iko mama mmoja Mzanzibar alienda kwa mama mwenziwe akamshtakia hali yake ya ugumu wa maisha. Akamwambia, wewe unataka mwenyewe kuwa na maisha magumu. Pale bondeni kuna mzee fulani mambo yake kun fayakun, maskini sifa za Mwenyezi Mungu wanapewa kiumbe. Mimi pia nilikuwa na hali kama hii. Nilipofika akanifanyia mambo yangu, ambia nipeleke shoga yangu. Akaondoka hata bila kumwaga mumewe. Alipofika kule kwa mganga, ambia mganga, mshughulikie shoga yangu kama unavyonishughulikia mimi. Naomba faulu. Ambia basi huyu kama unavyojua, Sheikh Jafari anasema hapa kwa mganga usiulize.
Naam.
Basi yule mganga akamwambia yule mama, ingia ndani hapo, kuna private room.
Mm.
Kuingia chumba chenyewe kina giza. Mama Mzanzibari mweupe baidha, alafu ambia vua nguo zako zote. Mama sema sasa nikishavua nguo nini kinachoendelea? Wewe si unataka kufaulu?
Mm.
Vua nguo zote. Mama akaingia kwenye chumba kile akatoa nguo zake zote. Alipotoa zile nguo zake zote, anaona mganga anaanza kumshika, anataka kumfanyia machafu. Hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia mganga, mbona unafanya hivi?
Akaambia kuna dawa itakiwa upakwe, na dawa hii haipakwi isipokuwa kwa njia hizo. Walimu wamesema. Ile mama akamwambia nipo katika duty, nipo katika period, ana mutahaidha, mi leo mchafu. Akaambia basi dawa ishabatilika, nenda ukitahirika tu kabla huyo bwana hajaanza, njoo kwanza tufanye hii dawa. Akapona kwa njia hiyo, angalau kidogo zilikuwemo. Anaenda kwa shoga yake, anambia sasa ndio umenipeleka wapi? Ndio umenifanya nini? Kwani nini unapeleka kwa mtu ataka kunifanyia machafu? Ambia ungekubali, mimi nilikubali, nilifanyiwa na nimefaulu. Akaambia kama ni kwa njia hiyo, kwa heri, mimi siendi tena, na kuna zaidi ya hayo kabisa. Kwa hiyo kujitibu kishirikina ni jambo la haramu. Sasa leo kwanza kabisa nipo na Sheikh Jafar. Matukio ya wiki iliyopita atayaeleza na wala hatusongi sana. Akiyaeleza matukio hayo, kisha baada ya hapo ataeleza tiba hii katika upande wa kishirikina inakusudiwa nini. Isipokuwa dini yetu ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu akileta amri analeta na nahi, akileta katazo analeta na amri, na akitukataza kitu anaweka badala yake ni nini. Atakukataza usizini, lakini atakuruhusu uoe. Atakukataza usilewe, lakini atakupa maji unywe juisi. Sasa na sisi kuna baadhi ya vitu umekatazwa kufanyiwa kitu kadhaa, mbadala wake ni nini? Sasa shekhe akieleza ule mbadala wake, nami nitaueleza. Lakini sasa miongoni mwa mambo ambayo tunayataja hapa mbele yetu, miongoni mwayo ni kuelezea tiba hizi za sunna, na baada ya hapa siendelei tena. Mwingine atasema hivi, hapana bwana, hasa hao wenye mambo haya ya kishirikina, wale wanafanya vile ili kutangaza ruqya zao. Nasema hilo nalo likiwemo, kwa sababu hakuna kitu duniani kinachojulikana bila kutangazwa. Hata dini ya Mwenyezi Mungu inapromotiwa, inatangazwa. Kwa hiyo pia hii ni sehemu ya kueleza watu kwamba wafanye tiba za sharia za sunna, hata kama wasije kwetu. Na sisi kwa sababu tunafanya, tuna haki ya kusema tunafanya tiba za sheria. Kwa hiyo ukiweza kuja kwetu fabiha wa naama, huwezi, marakiz za ruqya ni nyingi, Mombasa zimejaa, Ulaya zimejaa, wapi yapo matempo kibao ya ruqya. Shukran, karibu sana Sheikh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa chaneli mbalimbali ambazo zina nasibiana na hii hadhara ya Alhabibi mwalimu wetu shekhe wetu Sheikh Uthman Michael. Ni leo tena tunakuja kivingine kwa ajili ya kutosheleza basi yale ambayo tuliweza kuyapitisha bila tafsiri, kwa rehema zake Mungu watu wapate kujifunza. Na kama alivyosema Sheikh kwamba lengo letu sio kuwaeleza watu, kuwaumbua watu, kuwachafua watu. Lengo letu ni kuweka bayana haki na batil. Hiki haramu, kipi halali watu wafanye. Na shekhe leo kaongezea kitu, kasema usije ukasema kwamba wale lengo lao kutangaza dawa zao. Hapana, kutangaza dawa si haramu. Cha msingi, je, unafanya ya halali ya haramu? Na ukiona hujui ndio katika hao, vumilia basi, kwa sababu lengo letu pia kukudefense na moto wa Jahannam. Naamini huyawezi ya akhira, isipokuwa lazima uende salama, na hii ndio namna pekee ya kutafuta nusura kwako na kwetu pia. Alkamalu lillahi. Naam, kwa hivyo bila shaka, kwa sababu tumesema leo hatuna marefu katika hili, tunahitaji kutafsiri tu yale ambayo tuliyafanya awali, na baada ya hapo insha Allah kila mtu ajue. Kwa hiyo tunafanya na kutafsiri pia. Hilo ndio langu kwa leo. Baadaye tutakuja kueleza mengine kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulionyesha kwanza mambo ambayo yanapelekea watu wavutiwe kwa waganga.
Shida ya jamii yetu ya leo, wakifanyiwa watu vitu bila maajabu maajabu, miujiza miujiza, ndio wanaona hazifai. Lakini wakiletewa mbwembwe mbwembwe hivi na vituko vituko hivi, mtu ndio anaona hapa ndio penyewe, kumbe hakuna kitu kama hicho. Cha msingi unafanyiwa kitu sahihi. Unajua ni afadhali upewe dawa usipone, lakini umefanyiwa dawa sahihi, kwa sababu kupona kutokupona ni idhini ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana hata hospitali mnakwenda wagonjwa wawili, wote mna malaria tatu na wote mnapewa dozi ya kwinini, mnatandikwa dozi vizuri, mwingizio anakufa, wewe unapona. Kwa nini? Uponyaji ni wake Allah. Lakini je, umefanyiwa kitu ndicho ambacho tunapambania? Ndugu zetu, mnaumizwa sana, mnadanganywa sana, imefikia mahala mpaka Qur'ani pia mnadharau kwamba mnaona haifai, mmesomewa sana. Kumbe Qur'ani inafaa. Umesomewa na nani? Kwa njia ipi na kwa staili gani? Aliyekusomea nani? Yukoje na Mola wake? Haya yote lazima tuyaseme na hatuwezi kuficha, madamu ni haki na lengo kutafuta janna pia mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo leo naomba nifanye haraka haraka. Navaa kwanza mavazi yangu ili nipendeze. Nikishapendeza ndio sasa wewe unakuja kutibiwa kwangu, mganga mzee Uliza, mambo yaweze kwenda sawa sawia. Naam, bila shaka mganga huwa na mavazi yake, na miongoni mwa hayo ni vitambaa. Vitambaa hivi watu wanaviogopa sana, maskini ya Mungu, lakini kiukweli ni vitambaa ambavyo vya kawaida vinatengenezwa kiwandani, havitengenezwi na waganga na havina dhara lolote. Ila mtu akivaa vitambaa hivi alafu bahati mbaya akasimama kwenye mlango wako alfajiri, unaenda msikitini, ageukie upande huko wala asikutazame wewe, subhanallah, utarudi na kul wallahu nyingi sana ndani. Hali yako haja kufanya chochote. Kul wallahu ahad, mke wangu lam yalid, na kul wallahu isiishe, lam yalid, kul wallahu nini, mume wangu tulia tulia, kuna balaa. Kul wallahu ahad, Allahu samad, haishi na ikhlasi yenyewe maskini, kwa sababu ya hofu. Umeogopa nini? Ni mazingira ambayo waganga wameyatengeneza watu waogope haya mavazi tu, kama vile kuna kitu fulani ndani yake. Naomba nivae ili mradi tuweze kwenda sawa sawia. Navaa kwa muktasar, sivai nipendeze sana, sije mkaniogopa huko inshallah, lakini ndio lengo letu kutoa ilmu. Ukiona mganga yoyote hawezi kukutibia mpaka avae mavazi haya, kanyanga, umepigwa, unaingizwa kwenye kufuru, ushirikina, ukasirike ukisikasirike, hiyo ndiyo hali halisi. Kwa nini nivae haya? Ugonjwa wako na mavazi haya vina mnasaba gani? Umemwambia mimi mguu unauma huu mwezi wa tatu, naomba nivue na kofia inshallah, ili nipige kilemba changu kichwani. Hebu fikiria maradhi yako yawe ya kufukuzwa kazi, ama tumbo linakusumbua huu mwezi wa 8, na huyu mganga kuvaa hivi vina mnasaba gani? Haya ni mazingira unaandaliwa ili upate kuaminishwa kwamba kuna kitu maalum kinakwenda kufanywa. Lakini yote kwa yote, mganga akianza kujikoki namna hii, ujue unaingizwa kwenye utapeli, la pili ushirikina. Kama sio tapeli basi anakuingiza kwenye kufuru na ushirikina. Toa dawa, kama dawa unajua ya tumbo langu, la mgongo wangu, la jini wangu anayenisumbua, toa dawa, mambo yaishe, nikupe cha kwako, habari ziishie hapo. Ukianza kuleta mbwembwe unanitengeneza, unaandaliwa. Naomba niendelee, navaa kwanza nipendeze. Hizi ndude za baharini, haya kwenye tiba yako vinahusiana nini? Ukisema watu wanakasirika, wanaongea maneno mengi kwenye mtandao. Letu sisi ni kunusuru nafsi yako na nafsi yangu pia. Mtume sema, anasema man ghashana falaisa minni, yote mwenye kufanya ghushi si miongoni mwa Waislamu. Ukiona unaandaa mazingira ya kumpiga mtu, ujue wewe unajitoa mwenyewe kwenye dini hii ya Kiislamu. Fanya haki tu. Bora mtu ashindwe kwa kiwango ambacho cha pesa ambayo umemtajia, lakini akikubali umfanyie kitu sahihi, yabaki ya Mwenyezi Mungu kupona ama kutokupona. Basi naendelea. Hawa wasaidizi kama kawaida. Shigambile, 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 shigambile. Sheikh Uthmani, mganga akiwa anamfungua mtu, kuna dawa inaitwa kumfungua mtu. Wewe njia hii ya Tanga unajua zaidi. Sasa kuna staili nyingine pia kwa waganga, kuna masongi mengi, nyimbo zile.
Ehe, masongi mengi zote zile mbwembwe shekhe, fungu fungu kafungule fungu tate iyaya ukafungule wagosi iyaya fungu fungu kafungule fungu mame iyaya ukafungule wadala.
Zimpe kidogo.
Unasema hey, kweli walimu wanakuja, mna lolote? Kuna mwalimu gani? Sasa naomba ni tafsiri leo na tafsiri zaidi, ila lazima niwe katika ile mandhari sasa ya kufanya shughuli yenyewe. Ile ramli ile ilikuwa lengo letu kutoa kile ambacho kinamsumbua yule mgonjwa, na leo tumepata bahati, tunaye ndugu yetu Bwana Umar, mashallah, ni katika pia madaktari wanafanya kazi nzuri hii ya dini ya Mungu. Mungu ampe nguvu na afya inshallah. Na ana afya mashallah, sio ana kitambi anacho. Waganga wananenepa. Masha, lakini huyu sio wale sasa, huyu ni katika wale ambao Sheikh Uthman anakuja kuwaelezea inshallah. Sasa hii ni ramli, tulipiga ramli hii kuonyesha namna gani huyu kinachomsumbua nini. Lakini nikwambie kitu, lengo la ramli ni fitina. Basi kuwagombanisha watu. Kuna watu leo hawasemi mpaka na wazazi wao, Sheikh Uthman. Hawaongei, ndugu wamezaliwa hawasemi. Kisa alikwenda kwa mtaalam akamwambia kwamba wewe anayekusumbua anayekuharibia mambo yako ni fulani bini fulani, yuko hivi, ukiangalia mmezaliwa naye, lakini baya zaidi mpaka mama mzazi anaambiwa ndio anakoroga. Sasa naomba Sheikh, mtoa kwanza kiti, simama. Ehe, shika hii. Tunatoa mfano na watu waelewe kinachoendelea. Shika uzi juu kabisa. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Wazee, tunaomba mumtazame kijana, kinachomsumbua nini katika maisha yake. Anapambana sana, lakini mbona hawi tajiri, hamiliki magari kama Sheikh Othman Michael. Hapana, ana nini huyu? Kuna kitu lazima tu wazee watuambie leo kinachopelekea huyu mpaka hafanikiwi kitu gani? Nini kinachomsumbua? Wazee tuambie, nyanyua juu tunguli hii. Kama ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama ni Mungu mwenyewe, naomba hii tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama hii inasababishwa na uchawi wa kibinadamu, tunguli hii igande kwenye kioo kama vile sumaku. Teremsha taratibu, lakini usiachie. Ikiganda basi ni mikono ya kibinadamu, ikigoma kukaa ni Mungu mwenyewe. Taratibu, yes. Usiachie, nimekwambia shekhe, usiachie. Nyanyua, utakuja kufa kabla umri wako baba.
Utakufa.
Ukizingatia masharti. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Nini sasa? Kama ni imeshaonekana kwamba ni uchawi ndio unayemsumbua wala sio Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni uchawi, nani anamroga? Haraka haraka tu ni upande wa ubabani, umamani. Tunguli tuambie. Kama upande wa ubabani, tunguli hii inase kama mwanzo. Kama upande wa umamani, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie, weka katikati. Weka katikati. Katikati.
Unashindwa bwana.
Katikati baba. Wewe weka katikati baba. Weka katikati baba. Anarogwa huyu, na kinachomsumbua ni upande wa umamani. Mama zake kuna watu anafanya wanamuharibia. Haya, kama mama wadogo wakubwa, mama mzazi, tunguli tuambie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya wazee, naomba mtusaidie. Nani anafanya shughuli hii? Haya. Nani? Kama ni wamama wadogo, naomba tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni mama yake mzazi, watu watapigana.
Sana.
Sasa hii ni nini? Naomba nitafsiri. Ndugu zangu, ila sharti langu tu huwa nawaapiza hata watazamaji. Wewe unaichukua elimu hii ukienda ukaifanya huko kwa ajili ya kumuibia mtu walau shilingi 100 yake, Mwenyezi Mungu akutie umasikini katika maisha yako yawe magumu sana, na ukifa hata sanda yako watu wafanye shida kuchangisha. Itikieni amin. Na dua hii walioitikia na walionyamaza kimya, na wewe mtazamaji inakuhusu, semeni amin.
Amin.
Ehe.
Hiyo utajua mwenye shauri yako, lakini ndio inshallah Mungu asikia. Mola wetu anasikia. Natoa elimu, tunatoa elimu, lengo ni kufaidisha watu, sio kuwadhuru ama kuwaongezea mizigo tena. Hii ni ujanja tu wa kawaida. Hiki kioo kwanza kina pande mbili. Kina upande huu, lakini pia ukigeuza upande huu pia kuna kioo. Kwa hiyo ni kiboksi kimetengenezwa kitaalamu, ila kinachofanya hii inase na muda mwingine igome nini? Hapa ndio kuna ujanja sasa. Kinachopelekea hii inase au isinase. Mfano hapa, kama hapa imenasa, imeng'ang'ania. Lakini madhili kulanda madhili kusanga, maana yake hapa inatumia kitambaa kuzuga ili usione kama hii kioo nageuza.
Eh?
Ehe, ile madhili kulanda madhili kusanga, mkumbi natumia ujanja na kitambaa changu kugeuza upande wa pili. Mganga mtaalamu ujanja yote ili apige hela. Sasa akigeuza kile kioo, nani anakuroga? Kama ni mama mzazi, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Kishageuza tayari. Tunguli hapa haikai ngo. Haikai, haiwezekani. Yaani hili jambo hata miaka 10 hii tunguli haiwezi kukaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Mama yake mzazi ndiyo kamroga. Kumbe ni ujanja wa kawaida, sio lazima ufike form 6 wala chuo kikuu. Ni akili tu.
Ukigeuza upande wa pili.
Upande wa pili madili kunana ing'ang'ania. Lakini upande wa pili inagoma.
Hebu kidogo Sheikh.
Shukrani.
Na mimi naweza nikaona.
Wewe Sheikh ShkOthmanMichael naye apate kujaribisha. Weka katikati baba. Katikati baba weka. Weka.
Sasa humu ndani mna nini?
Ndio nakuja sasa. Humu ndani jamani kuna kitu kinaitwa sumaku. Sumaku nadhani kila mtu anaijua, kwa wale waliochezea sumaku kama mimi toka utotoni wanajua sumaku ina pande mbili. Pande moja huwa inakubali kushika, upande wa pili huwa inagoma kushika. Kwenye hii tunguli pia kuna sumaku nyingine. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuna sumaku na huku kuna sumaku. Sasa sumaku hii kwa kuwa upande wa mmoja huwa inakubali kushika, nikigeuza hivi sumaku hii lazima ikubali kushika, kwa sababu huo ndio kawaida ya sumaku, upande mmoja inashika, lakini upande wa pili huwa inasukumana, huwa inagoma kabisa, haikubali kushikana. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni sumaku tu, hamna jini ndani wala kibwengo wala maajabu yoyote, ni usanii na utapeli wa kawaida. Ukishalijua hili, naomba tafadhali turejee kwa shekhe atoe ilmu, tuendelee sehemu ya pili. Karibu shekhe.
Ambao wapo tayari kunywa sumu kwa sababu wameitwa na watoto wao wachawi. Yaani kuna mama wanalia, hata hapa wanakuja mara nyingi kwamba mimi nimeitwa mchawi. Na hata kipindi cha nyuma kuna tukio ambalo lilitizamwa sana, ilikuwepo mama ambaye alikuwa akilia watoto wake walimwandama kumuita yeye ni mchawi. Na sababu ya yote haya ni hao waganga wa kienyeji kuingiza fikra mbaya kwa watu. Kwa hiyo madhara ya shirki ni madhara makubwa sana, na ramli katika Uislamu kama nilivyokwisha kusema mwanzo haifai. Anayefanya tiba ya ramli ametoka katika Uislamu, yani amekufuru. Au jambo la pili, ibada zake zitastopu kwa mwendo wa siku 40, mwezi na siku 10. Anasema tena Bwana Mtume, kadhaba munajim wa inkana sadiqa, amesema uongo mpiga ramli ya nyota hata kana kwamba amesema na ikatokea kweli. Mara nyingine wanapatia, mara nyingine wanapatia, na mara nyingine wanakosea, ila wanakosea zaidi. Sababu ya kupatia, kwa nini wanapatia watu hawa? Nieleze kwa kifupi tu. Kuna shetani mmoja alqarina, ukila bihi, kila mtu anaye karina huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha hivyo kwamba kila mmoja ana kijini ambacho kinamfuata. Kwa hiyo mimi ninalo, wewe unalo, Mtume alikuwa nalo ile nisfu Shaaban, kuna Baqi' Gharqad usiku ule Mtume sallallahu alaihi wasallama, ilikuwa zamu ya mama Aisha. Sasa Mtume rehma na amani juu yake akaamka bila kumuaga bibie, akaenda pale walipolala sahaba zake, akaenda kuwaombea dua. Alipoamka huyo akafanya wivu, akajua labda mume wangu kaenda kwa wake wengine. Akamchukua Saina Ali akatembelea wake zake wote, hayumo. Akatoa fikra, hebu tukamwangalie kule makaburini. Ndo hapo akamkuta Mtume rehma na amani juu yake yuko huko. Mama Aisha asema, sasa nini kuondoka bila hata kutuaga? Mtume akamwambia Aisha, au jini wako kapanda? Asema alama ntashtamani. Asa mbona natukanwa tena? Mimi nina jini ucha Mungu wote huu. Ambia mimi nina jini ya Rasulullah. Ambia kila binadamu anaye, hata wewe. Ambia hata mimi ninaye, lakini wa kwangu mimi amesilimu. Wa kwangu mimi amesilimu. Wanasema hivi, walikuwepo mashetani wawili. Hawa mashetani walikutana njia panda, mmoja mnene sana, mwingine kakonda sana. Wakaulizana, ndugu yangu, mbona wewe umenenepa sana na wewe mbona umekonda? Yule alionenepa akasema, mimi naishi na mtu ambaye Muislamu poa, hana dua ya kulala wala kuamka. Kwa hiyo kila anachokifanya mi kwanza naanza kumtangulia. Akitaka kumwendea mkewe naanza mimi, na mimi naeka masi za kishetani. Hao watoto wanakuwa si wasikivu, walia usiku vurugu. Akitaka kula namtilia madenda ya mate yangu, naanza kula mimi ndani yake, kwa sababu mashetani wanakula hivi tunavyokula sisi. Sasa kila kitu mimi ndo naishi, ndo maana nimekuwa mnene. Akasema, je, wewe? Ambia mimi naishi kwa Muislamu ambaye dua usabaha.
Imeshakubalika. Isipokuwa watu wengine anajua istikhara Sheikh Jafari, ili nione lazima nswali wiki nzima.
Naam.
Akasema nani mambo hayo? Mara moja tu, wala hakuna kurudia katika hilo jambo, isipokuwa vile inavyokubalika, kwa sababu watu wako mbali na mafuhumu ya dini, hawaoni imekubalikaje. Lakini istikhara inakuja moja kati ya mambo haya mambo matatu.
Naam.
Jambo la mwanzo ni kuoneshwa live katika ile njozi, karama kubwa. Usipooneshwa lile jambo, inakuja katika hisia. Kama ni kupenda, kukazidi kupenda zaidi, basi ni kheri, au moyo ukawa mzito. Jambo la tatu isipokuja hapo, ni lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Hayo ni majibu tayari, hayo ni majibu tayari. Na kina sisi wote tulioa wake zetu kupitia hizi istikhara, kutafuta msaada na nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo tuko nao, tumeridhika na wao. Hivi ndio vipimo vyetu sisi katika Uislamu. Kwa hiyo tumeonesha tu kwamba watu, kuna waganga wa aina mbili. Mganga anaweza akakwambia habari kweli. Kuna mtu wangu wa karibu Sheikh Jafari aliniambia, mtu huyu wa karibu alikuwa ni mjamzito bwana, nisikilize vizuri, alivyokuwa ni mjamzito akaenda pahala hakutegemea kupitishwa sehemu hiyo.
Naam.
Kupitishwa, anasema alipelekwa na mkwe wake, ambia tunaenda kutembea. Kufika pale ni mtu wa sunna, anashangaa anapelekwa kwa waganga, yani yuko ndani ya juba. Anasema huku mama tunaenda wapi? Ambia mwanangu, ngoja ushughulikiwe, we mimba zako zina shida. Wananong'ona wenyewe. Kufika pale mganga akamwambia la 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 la, mamangu we ni mjamzito wewe, na akaitaja ile miezi. Akasema naam, ndio mimi mjamzito. So akamwambia, angalia sasa waganga, wallahi mtu wa karibu huyu tena ananipigia simu, nikamwambia una bakhti na ana istiqama, akamwambia siwezi kumasi Mwenyezi Mungu, sikuchukua ruhusa ya ahli yangu. Akamwambia unafanyiwa ubaya, hizi mimba zinatafunwa na kuna siku hizi mbili hii mimba inaporomoka. Sasa toa nguo nikuogeshe maji ya dawa, na sikuogeshi peke yangu, pamoja na mkwe wako atakuwa hapa. Akaambia subhana, yani kucha yangu huwezi kuiona mganga, na ninashukuru hayo sijakuuliza, umeniambia mwenyewe. Siku mbili hazikupita ile mimba ikaporomoka. Sheikh, umeelewa vizuri? Hao sio wale matapeli, wana majini kweli hawa, lakini ramli ndio wanasema kadhaba munaji muiqana muhiqa au sadiqa, amesema uongo mpiga ramli ya nyota. Hata kama amesema ikatokea kweli, mara nyingine inakuwa kwa sababu njia walizotumia hazifai na zina fitna ndani yake. Kwa hiyo sisi tukitaka kujua jambo tushauriane.